Akina mama, tuambizane ukweli, kuna ngoma inaitwa kigodoro, inaitwa kigodoro eh? Mwaijua eh? Napita kuwaambia ngoma hiyo ni marufuku. CCM oye! Napita kuwatangazia ngoma hiyo kwa wanawake, sisi ni marufuku. Ngoma ya kigodoro, tunawaibisha waume zetu, tunawaibisha watoto wetu, tunawadhalilisha wanaume zetu. Si ngoma hata kidogo. Tunawafundisha watoto wa kike, watoto wa tabia mbaya. Mchezo huo ni mbaya. Tusiige tamaduni, twende na tamaduni zetu nilizoziona hapa. Hizi tamaduni ni nzuri sana, tuwafundishe watoto wetu tamaduni za asili. Tuachane na kuiga tamaduni mbalimbali, tuachane nazo. Mama zangu, zinatupeleka pabaya. Mmecheka habari ya wanaume, na warudia na nawaambia waume zenu, huya ngoma ya kigodoro inachezwaje? Niwaambie waume zenu hawa wajue ngoma ya kigodoro inavaliwa na kitu kinaitwa kijola. Kijola. Ukisikia mke wako anaomba ruhusa ya kwenda kumnema mwali kaalikwa na mwenzake, kuna ngoma inaitwa kigodoro, usimpata hiyo hela ya kijola. Ni ngoma chafu. Tuachane, ndio kuporomoka kwa maadili kwenyewe huko huko. Tuachane na ngoma hiyo. Wazee wangu, nimesema samahani, nitasema ili kusudi mjue kwamba hii ngoma ni mbaya. Wanakwenda kule kwenye hiyo ngoma, wanavua nguo zote, wanavaa hicho kijola, wanajimwagia maji, hakuna chupi humo ndani. CCM oye! Ndio ndipo inapigwa hiyo ngoma, wanainama namna hiyo, wanazungusha huku nyuma. CCM oye! Sio jambo jema wala haipendezi. Tuache kuiga ngoma ambazo sio zetu, tucheze ngoma zetu za asili. CCM oye! Akina mama kigodoro bye bye. Akina mama kigodoro bye bye. Akina mama kigodoro bye bye. Ole wako uitishe hiyo ngoma, una sijui unamnema mwali ukasema unafanya kisirisiri. DC ukilisikia hili kamata, weka ndani. Hatutaki watoto wetu waharibikiwe. Anaharibikiwa na kubakwa, anaharibikiwa na kulawitiwa, anaharibikiwa na mchezo wa hovyo. Haiwezekani. CCM oye! Nashukuru mmeniambia kigodoro bye bye. Mimi ndio mwenyekiti wenu. Hamkukosea, nakuja kuambia ukweli. CCM oye! Akina mama oye! Akina mama Tabora mjini oye! Chezea nyie chatanda. CCM oye! Ndugu zangu, naomba nizungumzie swala la vituo. Ndio maana mnaona kuna wodi za wanawake zinajengwa na wodi za watoto wadogo zinajengwa. Nia yetu ni kuangalia afya ya mama mjamzito, afya ya kiumbe mtoto huyu kwamba inakuwa iko salama. Kikubwa tunachowaomba sasa, zimejengwa hizo zahanati kwenye vijiji vyetu, imejengwa vituo vya afya. Basi wakina mama wale wote wajawazito tuambizane, twende kliniki, wapelekeni kliniki, msiwaache wanakaa nyumbani mpaka muda wa kujifungua. Matokeo yake anakwenda siku zimekwisha, anakwenda kumbe ana matatizo makubwa. Niombe sana, kuanzia mwanzo aende kliniki, akipimwa atajulikana afya yake yeye mwenyewe na mtoto aliyoko ndani ya tumbo lake. Lakini serikali sasa hivi inapenda, kwa sababu watu hawa wanapendana, Wamependana, ndio maana wamepatiana mambo hayo. Basi sasa hivi wanaume mnashauriwa kuwasindikiza wake zenu kliniki. CCM oye! Tunapenda hivyo kwa sababu wakina mama hawa wakienda kliniki akipimwa, mwanamke mwingine anaonekana na matatizo ya ujauzito wake. Inawezekana anaambiwa hatakiwi kufanya kazi ngumu, au anatakiwa kupumzika. Sasa akienda mwenyewe, akija kuambia baba, unasema mvivu wewe wa kufanya kazi, si ajabu unamla hata na makofi. Lakini wewe ukienda naye ndio utakayeambiwa shida na matatizo ya mke wako alionayo. Kwa hiyo unatoka ukiwa na ufahamu kwamba mke wako anatakiwa aende kila wiki au aende wiki mbili au anatakiwa apumzike. CCM oye! Hiyo ndio maana ya serikali, sio vile mnavyofikiria nyie. Wako wengine wana fikra mbaya. Hizo fikra unazofikiria hata usipoenda, kama mkeo ana tatizo hata wewe unalo. CCM oye! Pendaneni kama mlivyopendana mwanzo. CCM oye! Ni matumaini yangu kwamba tutashauriana na waume zetu watusindikize kliniki, au sio? Hospitali na zahanati zilizojengwa, vyumba vya kuzalia vilivyojengwa, vifaa tiba vilivyoletwa. Mimi nimepita kukagua, nikasema hivi, kwa nini sirudi ujana na mimi nikapata ujauzito ili niweze kujifungua?